Lini hapo eh?
Sawa. Kwa hiyo mnakubaliana au mnacheza?
Na alikuwa na watamani
Tobi, jikazeni kidogo kesho jamani.
Sawa, upige simu sasa. Unasemaje kaka?
Jikazeni kidogo kesho, watu wadogo kila siku wanaruka ukuta tu rafiki zanguni.
Wewe kaka.
Jikazeni kidogo mje Pemba. Jikazeni kidogo ya no, nini wakubwa wenzangu jikazeni.
Tobi sikawakomboa juzi kwenye mechi ya mashabiki.
Tobi.
Kaka ucheze. Cheza mwenyewe.
Haya, tunaendelea sasa. Tarehe 9 tutakuwa na nusu fainali ya pili ambayo mechi hiyo itawakutanisha Singida Black Stars ambao watacheza dhidi ya Yanga, na kama kawaida muda ni saa 2 usiku, uwanja ni New Amaan Complex. Viingilio 3,000, 5,000 pamoja na shilingi 10,000. Sasa tuna wasemaji hapa wa vilabu hivyo, tuko na ndugu Ali Kamwe pamoja na Masanza, wote kwa pamoja na wao watazungumza kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya kukata na shoka itafanyika hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Tutaanza na ndugu Ali Kamwe. Bwana, tarehe 9 mnacheza na Singida. Huu mchezo utakuwa ni wa aina gani na nyinyi kama Yanga mnajipanga vipi na mchezo huu?
Yeah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika hatua hii ya nusu fainali. Nafikiri kwenye makundi yote sisi Young Africans tulikuwa kwenye kundi gumu zaidi kwenye Mapinduzi Cup. Usibishane na uhalisia kaka. Wewe usingepata hata goli moja kwa KVZ. Sisi tumecheza nao KVZ, tumeona uzito wao.
Kaka, tumemfunga bingwa mtetezi wa Mapinduzi Cup Mlandege chuma tatu.
Nani huyo? Mlandege alimfunga nani?
Mimi sijui, mimi nasema tulimfunga sisi chuma tatu Mlandege.
Mlandege alikutana na timu mbovu fainali mwaka jana. Kwa hiyo sio kipimo.
Simba.
Timu mbovu hiyo. Kwa hiyo tumetoa kwenye kundi gumu sana safari hii, na jitihada ambazo wamezionyesha wachezaji wetu kwenye michezo yote miwili imetupa taswira kwamba malengo makubwa ambayo tuko nayo kwenye mashindano haya Mapinduzi Cup kwa mwaka huu tunayaelekea vizuri. Kimsingi tunayo malengo kama matatu hivi kwenye hii tournament msimu huu. Lengo la kwanza ni kuhakikisha tunabeba ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Ni muda mrefu Young Africans hatujachukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo mwaka huu dhamira yetu ya dhati, na ninaamini ndugu zangu waandishi wa habari mnaiona dhamira hiyo pia kwa vitendo, kwa namna ambavyo mwalimu amekuja na timu yote na kikosi ambavyo anakipanga. Kwa hiyo tuna dhamira ya kubeba kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka huu. Lakini dhamira ya pili ni kuhakikisha wachezaji wetu wote wanapata match fitness, kwa sababu tunaamini mashindano haya mwaka huu yana ubora, yana viwango vya kuwa kipimo kizuri cha kuiandaa timu yetu kuelekea mechi ya Champions League dhidi ya Al Ahly. Kwa mechi ambayo tutazicheza hapa, na nyinyi ni mashuhuda, ushindani ni mkubwa sana, kuna viwango vikubwa sana hapa, ni sehemu yetu ya maandalizi kuelekea mechi ya Al Ahly. Lakini malengo ya tatu ambayo tuko nayo ni kuhakikisha tunapata utamu bara na visiwani. Tunapata utamu bara na visiwani. Sijajua taratibu zikoje mwaka huu kwenye Mapinduzi. Utaratibu wa mshindi wa tatu haupo mwaka huu.
Haupo.
Haupo.
Mshindi wa kwanza na wa pili.
Basi hili linaweza kuwa lengo ambalo Mwenyezi Mungu tumuombe sana, kwa sababu linaweza lisitimie. Lakini dhamira yetu ilikuwa tupate utamu sisi bara na visiwani, lakini kwamba mshindi wa tatu hamna, maana yake mtu anaweza kuyeyuka kusikojulikana wakati wowote ule. Kwa hiyo tubaki na haya malengo mawili ambayo yapo kwenye mikono yetu. Hili la tatu likitokea, tutamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu itakuwa limekuja katika wakati sahihi wa kutimiza malengo yote matatu ambayo tuko nayo. Mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Kwanza Singida kuna ka confidence fulani hivi wako nako sasa hivi, na of course wana deserve hiyo confidence. Mwalimu wao wa Singida ambaye alikuwa ni kocha wa timu yetu ya taifa amefanya makubwa kule Morocco. Na kama club Young Africans ambao ndo wa kwanza kumleta kocha Miguel Gamondi hapa Tanzania, Tunajivunia kwa mafanikio ya timu ya taifa. Kwa hiyo kuna confidence fulani hivi Singida mmekapata kakuona kwamba upepo wa Gamondi ndio upepo wenu. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, mechi zenu za makundi mlizocheza hapa mlipata sare nafikiri na Azam 1-1 hapa. Na yenyewe kama imeongezea hivi confidence fulani. La tatu, mmeleta kocha mzungu hapa, sijui mzungu sijui Mwarabu ule mmemleta hapa.
Meneja.
Meneja yule. Na nyie mmepita njia zile zile. Tatua nazo huyo. Hana. Sawa. Wana kocha mwingine ambaye amekuja, nimeona bana mnanisumbua ndugu zangu.
Meneja.
Kwani hawasomi hawa watu wakapata vyeti vya ukocha?
Utazoea. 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 Yule ni meneja ana qualification zote. Lakini nafasi aliyopewa hapa Singida ni meneja.
Muibukanu kaenda wapi?
Achana mambo mengi kama endelea.
Maana naye alikuwa meneja zamani yule. Kicheo kinaenda vipi kile? Hii confidence ambayo Singida wako nayo tunatakiwa tuende nayo kwa tahadhari sana. Timu yoyote ambayo ina confidence ina uwezo wa kucheza mpira kwa kujiachia na ikacheza mpira mzuri. Na of course wana hiyo quality kwenye pitch. Wana wachezaji wazuri sana. Sisi mara zote ambao tunapata matokeo dhidi ya Singida Black Stars ni kulack concentration kwenye baadhi ya maeneo na sisi quality yetu kutusaidia kushinda mechi. Haijai kutokea mechi ya Yanga na Singida tukaidominate 100%, inakuwa na ushindani wake. Na last time tunacheza hapa New Amaan Complex, itulazimu sisi Yanga tusubiri maajabu ya Profesa Pacome Zouzoua tuweze kupata ushindi dhidi ya Singida Black Stars hapa. Kwa hiyo ni mechi ngumu kweli kweli, mechi ambayo tunatakiwa twende kwa tahadhari kubwa na tucheze kikubwa tuweze kupata matokeo mazuri, tuelekee Pemba kwenye fainali. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaalika sasa mashabiki. Najua wanayanga wengi walikuwa wanasikilizia hapa kwenye semi final hapa kwamba tupige makundi alafu kwenye semi final ndo wengi kutoka bara wasafiri kuja huku. Ndugu zanguni, jambo limefika sasa. Klabu yenu iko nusu fainali na mechi mbele ni dhidi ya Singida Black Stars. Niwaombe tuje kwa wingi siku ya tarehe 9 inshallah, tuje tuisapoti timu yetu. Lakini mechi ya tarehe 8 pia ni muhimu, tuje wanayanga uwanjani. Naamini kila mwanayanga mechi ya kesho kati ya Singida, kati ya Azam FC na Simba Sports, kila mwanayanga ana dua yake kwenye hiyo mechi. Hiyo dua tusiombee mbali. Tuje pia kesho New Amaan Complex, dua yetu tuiombee tukiwa hapa hapa ndani. Mwenyezi Mungu atujalie dua yetu iweze kuswihi. Si tarehe 9 tuje hapa tupambane, tushinde, tuelekee Pemba na mambo yetu yakiwa yamekamilika. Kwa hiyo kwa haya machache niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari, na ninaamini wanayanga wataitikia kwa wingi siku ya tarehe 9 inshallah. Karibu.
Hiyo dua ya wanayanga kesho, dua aina gani?
Dua ya wanayanga kwenye mchezo wa kesho ni dua ambayo kila mwanayanga moyoni mwake anaijua, na tumekubaliana kila mtu aje kuiomba kesho. Kwa hiyo hatuitangazi. Ni dua ambayo kila unasikia maneno haya? Wanajifahamu. Yaani wanajifahamu sisi Yanga tunaombea nini. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanaocheza nusu fainali kesho. Kesho Mzize leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ameanza mazoezi, yuko hapa Zanzibar. Yuko hapa anafanya mazoezi yake. Prince Mpumelelo Dube, kaka sikiliza. Prince Mpumelelo Dube kesho atakuwa ameshaingia hapa ni visiwa vya Zanzibar, lakini hatakuja peke yake. Dube kesho atakuja na mshambuliaji mwenzake pale juu. Umeelewa mambo hayo? Kwa hiyo wanaocheza nusu fainali ya kesho ni vyema pia habari hizi zikawafikia kwamba Mzize yupo, Dube atakuja na mshambuliaji mwenzake siku ya kesho. Kwa hiyo ni vyema mnapoingia kwenye mechi kesho haya yawe kichwani. Usije ukalitafuta jambo ukashindwa kulibeba mwishoni.
Unavyoongea kama kweli vile. Mwandamizi.
Timu yetu ya taifa inarejea kesho saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi.
Maana yake inaweza likatokea lolote.
Wale wa kesho wachezi.
Nyie kesho hawatacheza.
Hiyo mikwala kesho kutwa wachezi.
Sisi sasa, sisi kesho kutwa unatupangia tena kaka.
Mikwala hiyo.
Unatupangia.
Mtakuwa mnasukuma binadamu hamna.
Mnavyoingia kwenye mechi kesho hii ikae kichwani kwamba Mzize yupo, Dube yupo na mwenzake na Dube pia wanakuja kesho.
Wanangu wasalimie, naona
Hapa Zanzibar. Wote hao tunawaandaa kwa ajili ya mechi ya Pemba. Ikitokea tumemfunga Singida inshallah, hizo mashine zote zitakuwa zinawasubiri kule Pemba. Kwa hiyo watu wajiandae, na wakiingia kesho akili wakae sawa kwamba unachokitafuta kesho kwenye mechi ya kesho madhara yake ni yapi kwenye mchezo wa fainali. Asanteni sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofika mpaka sasa, japo sisi si wageni wa hatua kubwa kubwa kwenye mashindano haya. Tunashikilia rekodi ya kufika hatua ya fainali na hatujawahi kuingia hatua ya nusu fainali tukaishia hapa. Kwa hiyo anapozungumza Ali hapa kwamba Singida ina confidence, ina confidence kweli kweli, wala si masihara. Tunautazamia mchezo wa tarehe 9 kama ni miongoni mwa michezo muhimu ambayo ipo katikati ya malengo yetu. Yaani kinachotuzuia sisi kufika kwenye malengo yetu ni mchezo wetu dhidi ya Yanga tarehe 9, mchezo wa hatua ya nusu fainali. Kama timu hatuna wasiwasi hata kidogo. Mashindano haya ndugu yangu Kabwanga ya Mapinduzi hatujachukua kombe tu, lakini tumeshafika fainali, tumeshacheza mara nyingi, na ndio maana haishangazi kila msimu Mapinduzi Cup Singida imo, kwa sababu ya kazi kubwa ambayo tunaifanya na namna ambavyo tunayaheshimu na kuyachukulia kwa uzito mashindano haya. Lakini pia mashindano ya Mapinduzi 2026 kwetu kama Singida Black Stars ni faida kubwa ya kiufundi. Tuna mechi za kombe la shirikisho barani Afrika zinaendelea Januari hii kuanzia tarehe 25 hapo, na uwanja ambao tunautumia kwenye mechi zetu za kombe la shirikisho ni uwanja wa New Amaan. Tumeshacheza hapa mechi moja na wale Stellenbosch wa Afrika Kusini, tukapigana hapa sare ya 1-1, na tunacheza tena na wale wa Kongo, wale wanaitwa nani? AS Otoho. Tunacheza nao tena hapa tarehe 25. Kwa hiyo ni kipimo sahihi cha timu yetu kujiandaa kuelekea mchezo huu wa CAF. Ndio maana tunayachukulia very serious mashindano haya. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars kwamba haitakuwa mechi rahisi na tutatoa ushindani wa hali ya juu wenye hadhi ya hatua ya nusu fainali. Najua kuna watu wakizungumzia mechi ya Singida na Yanga wanaizungumza kwa maneno ya chini chini. Haijawahi kuwa mechi nyepesi kweli, si kwetu tu, hata kwao pia. Kitu pekee ambacho Singida tumekikosa kwenye mechi yetu na Yanga mara zote ni matokeo. Na kwenye hilo hali hatuko wenyewe, si ndio?
Kosa matokeo.
Hatuko wenyewe. Lakini inshallah kuna nafasi nyingine ya kufanya tofauti katika mechi hii ya tarehe 9. Kwa hiyo tunaenda tukiwa tunajiamini, na of course tumecheza na Yanga huko nyuma, tulikuwa hatupo kwenye mfumo wa kocha Miguel Gamondi. Kocha Miguel Gamondi nikimzungumzia kwa sababu ametutengenezea timu imara kweli kweli. Ni kocha ambaye haamini kwenye kujilinda zaidi. Kujilinda kwake ni kushambulia. Kwa hiyo tutegemee kuona soka la kupishana. Yaani mechi ya tarehe 9 hapa tutapishana kweli kweli. Na hatuwezi kutishwa na kinyago ambacho tumekichonga wewe. Nikisema hivyo namaanisha kuna wachezaji wetu ambao tumewatoa kuja kwenu. Si ndio? Uende ukawaambie viongozi wa Yanga, uende ukawaambie benchi la ufundi. Wakitaka kuwatumia wawatumie. Mohamed Damaro na Maarufu Tchakei.
Wachezaji wetu.
Kama ambavyo tuliwaruhusu Pamba kule kwenye mechi ya ligi kuwatumia Kevin Nation pamoja na Najim Musa, hata mechi hii ya Mapinduzi nusu fainali dhidi ya Yanga tunawaruhusu kuwatumia wachezaji wetu, na tumefurahi sana jana hapa tumeona mchezaji wetu Mohamed Damaro ameutwanga kweli kweli. Kwa hiyo tunawaruhusu wawe huru kuwatumia kwa sababu hatutaki mechi nyepesi, tunataka iwe mechi mechi kweli kweli, ili hata tukipata matokeo isionekane tumepata matokeo kwa sababu kuna wachezaji bora wamepumzishwa kwenye mechi hii. Kwa hiyo hiyo ifike vizuri.
Hiyo kuwa na watu wenu kwetu. Sisi kwenu nyewe tuna watu wangapi?
Tukianza kuhesabu sasa hapa tutakesha.
Sisi mpaka mwenye timu tumewapa.
Tutapanga line up kesho, tutaangalia line up kesho kutwa. Subiri, tutaangalia line up kesho kutwa.
Mwenye timu tumewapa sisi.
Kama haitafika 50%.
Kocha tumewapa sisi.
Subiri sasa. Kama haitafika 50% ya
CEO Omari Kaya tumewapa sisi.
kwa hiyo tunawaruhusu
Wewe tumekutoa tumekupeleka Singida.
kutoka wapi? Kutoka wapi? Anayatupa maneno.
Mbona mko wengi huko?
Wewe Damalo tu na Chake.
Tutaona line hapa tarehe 9 hapa line up tutaiona. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitakuwa nyepesi na bahati mbaya tu Ahmed ameshaondoka. Haya nayo yazungumza anayafahamu vizuri. Tulikutana nao kwenye mechi ya nusu fainali na maneno yakawa ni hivi hivi. Hivi hivi. Tukachukua chuma zetu tatu pale tukaondoka.
Sasa huko hamna alisali mwa kutuliza. Huko na msheli.
Kwa hiyo ndugu zangu, haitakuwa mechi nyepesi na haijawahi kuwa mechi nyepesi. Kwa wale ambao wanafuatilia wanafahamu, haijawahi kuwa mechi nyepesi, na sisi tumejiandaa kwenda kushindana na kwenda hatua ya fainali. Hatujui atakayetangulia fainali kesho ni nani, lakini uzuri wote tunawamudu. Azam tumeshacheza nao hapa, tunawafahamu vizuri. Simba mara ya mwisho kukutana nao tumewafunga, yani kwenye rekodi mara ya mwisho kucheza na Simba Singida Black Stars tumewafunga. Kwa hiyo yote atakayetangulia tukikutana naye mbele ni size yetu, na tumeshavuka level ya kucheza timu na timu hizi kuwa na wasiwasi. Singida sasa hivi ni timu kubwa, ni timu ambayo inajiamini, ina profile zote ambazo zinahitajika kuanzia squad yetu mpaka benchi la ufundi, na mipango inaenda vizuri. Niwapongeze sana waandaaji wa mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Kwanza kwa kualika vilabu vyenye ushindani mkubwa kwa hapa Zanzibar. Tumeona namna ambavyo timu zimecheza vizuri, tukianza na Mlandege, KVZ na wengine, lakini pia kualika timu bora kutoka bara. Sasa kwenye timu bora kutoka bara ndio hizi ambazo zimebaki. Unajua ubora huo hawajifichi eh? Sasa wale TRA sijui walikuja kwa kigezo gani? Na jana nilikuwa najadiliana na mtu, mwisho ndo tukaja tukagundua kumbe ni wadhamini wa mashindano. Yaani wale tiketi yao ya kuja hapa wako wapi? Hawa hapa.
Kama bosi.
Nikawa nimeelewa. Hawapo CAF. Hawajamaliza top 4. Hawana mvuto wowote wa kushiriki mashindano makubwa kama haya kwa sababu bado ni timu inayojitafuta. Na ndio maana mtaona sasa hivi kila siku wanaposti matokeo walioifunga Singida 3-1. Mimi nikajua bana kuifunga Singida ndio wamepata sifa ya kuja Mapinduzi. Kumbe ni kwa sababu ya udhamini ambao wanautoa. Lakini niwapongeze sana waandaaji.
Nimekusaidia lakini kumrudisha bara.
Ah, shaondoka.
Tayari.
Sasa unaniachaje hapa visiwani?
Ashaondoka kaka. Na wewe jiandae. Ungana. Inshallah.
Kwa hiyo ndugu zangu nawashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa klabu, waandaaji wa mashindano haya. Ni mashindano ambayo kila siku yanapiga hatua na safari hii tumeona hata wadhamini wameongezeka, maandalizi yamekuwa yenye heshima kubwa na hatuwezi kuyachukulia poa hata kidogo. Tutaonesha thamani yetu ya kushiriki mashindano haya kwenye mchezo huu wa hatua ya nusu fainali dhidi ya Young Africans. Asanteni sana.